Wanasema ni muhimu sana kwa mtoto kufikiria kwamba macho manne ya babake na mama yake hayalali, yanamtizama kwa matarajio kwamba atakuja kuwasaidia wakati wamekuwa watu wazima, hawezi kujisaidia wenyewe.
Mhm. Mhm. Makubwa. Mm. Mhm.
Okay. Itakuwaje macho manne yawe yatakuwa macho alafu ya mtoto mawili yawe yatasinzia katika elimu? Yaani hawa wazazi wawili wanamwangalia kwa macho manne na matarajio kwamba huyu mtoto wetu anasoma leo, atakuwa daktari kesho, atakuwa wakili kesho.
Aha. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini huyu mtoto akiwa shule, ye ni kulala tu.
Hayupo. Mm.
Sasa vipi mtoto, macho mawili ya mtoto yanafungika na kulala, lakini macho manne ya wazazi yanakuwa wazi na matarajio.
Mm. Yako Mm.
Kwa hivyo mtoto ataka awe na mizani ya kuangalia, mimi ninavyoishi leo na wazazi wangu, nitaishi nao vipi kesho wakati wana hamu na mafanikio yangu.
Mm. Mm. Yangu. Mm.
Unaona? Kwa hivyo mtoto akiwa na fikra kama hizo pia inamsaidia kwamba maisha yangu si yangu peke yangu.
Mm. Mhm.
Maisha yangu ni maisha ya wazazi wangu, maisha yangu ni maisha ya ndugu zangu, maisha yangu ni maisha ya watoto wangu ambao wako njiani wanakuja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikiyachezea leo hawa wote wataumia.
Umeharibu kila kitu.
Kila mtoto lazima apewe ruwaza, apewe ruwaza ya maisha, apewe maono ya maisha, apewe vision ya maisha, ili awe anafikiria na mwisho katika ubongo wake.
Mm. Mhm. Mhm. Vision, yeah. Mhm.
Kwa hivyo kila analolifanya awe analifanya kwa utaratibu wa kujiuliza, hili ninalolifanya leo, je, litaweza kunikuza kesho?
Mm. Mhm.
Hili ninalolifanya leo litaweza kunisaidia kuwa yule mtu ambaye nataka kuwa kesho? Hili ninalolifanya leo itanibadilishia kesho yangu iwe bora kuliko jana yangu.
Mhm.
Kwa hivyo inampa mtoto ile mwelekeo, na mtoto akishakuwa na mwelekeo, wewe hauna kazi ya kumpigia tochi tena katika njia yake.
Mhm. Mhm. Njia yake. Mm.
Ye mwenyewe ataepuka penye miba, ataepuka kwenye shimo, ataepuka kwenye jiwe, na atatafuta njia salama ya kupita ili kusudi kesho awe amefanikiwa.
Mm.